Karibu mtazamaji wa NEC Online TV katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakufahamisha yale yaliyojiri katika magazeti hapa nchini Tanzania, tukikufahamisha habari zilizoandikwa katika ukurasa wake, katika kurasa za mbele na kurasa za mwisho za magazeti hayo. Mimi naitwa Hussein Makame, karibu. Na mtazamaji wa NEC Online TV, sasa twende tukaanze kuyapitia magazeti ya siku hii ya leo, siku ya Jumanne tarehe 26 ya mwezi wa 9 mwaka 2023. Basi tuanze kulipitia gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa kwanza, linaongozwa na habari inayosema Tanzania yaandika historia viwanda 200, ni kongani kubwa zaidi Afrika Mashariki na Kati, ni mradi wa trilioni 8 Kwala utatoa ajira zaidi ya 100,000. Ni habari ikiongoza gazeti hili la Habari Leo. Na katika gazeti hili la Habari Leo kuna habari picha hapa ikipamba ukurasa huu wa kwanza ikisema rais, ikimuonesha Rais Samia Suluhu Hassan akiwa na balozi mpya wa Rwanda nchini Tanzania Fatou Harerimana baada ya kupokea hati zake za utambulisho Ikulu ya jijini Dar es Salaam hiyo jana. Rais Samia pia alipokea hati za mabalozi wa Umoja wa Ulaya, Saudi Arabia, Ujerumani, Norway pamoja na Katani. Habari picha hapa ikipamba nzuri kabisa ikionyesha majemadari hawa wawili, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na balozi wa Rwanda hapa nchini Tanzania. Habari nyingine inasema maharage sasa aenda posta, bodi ya REA yavunjwa. Ni habari nyingine kipamba ukurasa huu wa mbele gazeti Habari Leo. NMB yazindua hati fungani kinara kusini mwa Afrika. Gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele. Naam, kwa upande wa gazeti la Habari Leo, habari za michezo na burudani, basi linaongozwa na habari inayosema Ndumbaro asema tuko tayari AFCON 2027. Habari nyingine inasema Mwamnyeto arejea aita mashabiki. Habari nyingine inasema Luvanda kuwakabili Ivory Coast hii leo, na Rayon Sports Al Ahly hakuna mbabe. Ni habari ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inayosema mambo ya noga utalii Zanzibar. Ni habari ikipamba ukurasa huu ikisema Rais Dr. Mwinyi azitaka taasisi kufungua fursa zaidi kwa wajasiriamali, asema uchumi wa visiwani una fursa za masoko na bidhaa nyingi kabisa. Ni habari ikiandikwa ukurasa huu wa mbele gazeti la Uhuru. Habari nyingine inasema bilioni 42 kuvuta maji ziwa Victoria. Na habari nyingine inasema Dr. Biteko asema namshukuru Rais Samia kuniamini. Ni habari ikipamba ukurasa huu wa mbele gazeti hili la Uhuru. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru linaongozwa na habari inayosema ripoti maalum AFCON kuacha neema kubwa Afrika Mashariki. Ni habari ikipamba ukurasa huu wa mwisho gazeti hili la Uhuru. Na habari nyingine ikisema Twiga Stars kupindua meza kibabe. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Uhuru. Gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inayosema kama linavyoonekana hapa, ikisema fukuto la tanda yu uhai wa CWT, polisi ya wazingira baada ya ruksa rais wao anena tusiingiliwe, wakubaliana kukopa bilioni 4 kununua fulana. Ni habari ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wake huu, katika ukurasa wa mbele katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Na kuna picha hapa ikionyesha baadhi ya wajumbe wa Baraza Kuu la Chama cha Walimu Tanzania au Taifa CWT wakiwa katika kikao hiyo jana jijini Dodoma. Ukurasa huu wa mbele vile vile katika gazeti hili la Nipashe linaongozwa na habari inayosema ina habari inayosema trilioni 6.7 zaibua mageuzi lukuki sekta ya afya, hatimaye mradi wa ndege NSSF wapata mwekezaji. Ni habari ikiandikwa ukurasa huu wa kwanza gazeti la Nipashe. Gazeti la Majira katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inayosema kama linavyoonekana hapo, unyama wa kutisha, mwanaume adaiwa kuua mkewe kwa kumnyonga pamoja na kichanga cha miezi 6, kisa ni kumtuhumu kuzaa mtoto huyo nje ya ndoa. Ni habari ikiandikwa ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Majira. Wizara ya Afya yaanika mafanikio ya Rais Samia, na habari nyingine inasema serikali yasisitiza msimamo bima ya afya. Ni habari ikiandikwa ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Majira ikisema serikali imesema kuwa Ili mfumo wa bima ya afya uwe endelevu ni lazima kila kundi linaloandikishwa liwe na uwezo wa kuchangia gharama za matibabu kwa makundi mbalimbali ikiwemo wale wasiojiweza. Ni habari ikiandikwa ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Gazeti la Majira kwa habari za michezo na burudani linaongozwa na habari inayosema Twiga Stars kupindua meza leo dhidi ya Ivory Coast. Clara Luvanga Julita Singano kuongeza nguvu, ni habari ikiandikwa ukurasa huu wa mwisho gazeti Majira. Habari nyingine inasema Simba Yanga wapanga maangamizi kutinga makundi, ni habari hii ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho gazeti la Majira. Gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele linaongozwa na habari inayosema kama inavyoonekana hapo, ikisema hatimaye Dege Village kuuzwa, wateja wazikimbia shilingi bilioni 2.9 benki. Ni habari ikiandikwa nyingine hii ikiandikwa ukurasa huu wa mbele. Na habari nyingine inasema maumivu ya mgao wa umeme ya hamia kung'ata kwenye maji, ni habari ikipamba ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Mwananchi. Na kuna habari picha ikionekana ndoo hapa zimejipanga msururu mrefu, bila shaka ndio adha hiyo ya maji. Kama ndoa yako haijapitia hatua hii basi ni batili, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Mwananchi. Basi na bila shaka utapitia habari hii uisome kwa makini kabisa. Tukamilishe kipindi hiki cha magazetini leo kwa gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inayosema mitego miwili ya Yanga hii hapa, ni habari ikipamba ukurasa huu wa mbele, na habari nyingine ikisema Kapombe Shabalala wanatupima, haya Simba yampa nguvu Mbrazili, ni habari zikipamba ukurasa huu wa mbele gazeti la Mwanaspoti, zikihitimisha kipindi hiki cha magazetini leo kutoka hapa NEC Online TV. Mimi naitwa Hussein Makame, kwa heri.